Okay, kwenye tutorial hii hapa hivi tunaangalia namna ya kutengeneza scene. Cha kwanza tuna delete default light, tuna delete camera. Hii cube tunaiacha. Kila unachokifanya kama kawaida kitakuwa kinaonekana kwenye mkono wa kushoto hapa. Ukiona bonyeza alt, nime right click na left click na rotate hii na zoom. Okay. So cha kwanza nitakuja kwenye front view, G Z axis mpaka hapa, then tai scale down hii mpaka usawa huu, mpaka hapa. Alafu okay. Hapa nitaenda kwenye edit mode na select face ya chini na ya duplicate shift D hii hapa, step P selection inakuwa ni nani tofauti. Then nitaenda kwenye edit mode na select hii G X axis mpaka usawa huu hapa, then na select na extrude downward mpaka hapa, alafu na control R na add two loop cuts, scale y axis mpaka hapa, na upande huu control R, two loop cuts, scale y axis. So nita select hii, nita select hizi angle nne hapa chini na hii, then na extrude mpaka usawa huu hapa. Then nita select pia hii hapa, nikiwa nimeselect face selection, shift D Z axis mpaka usawa huu, then nazi extrude mpaka usawa huu, alafu na hii na hii na extrude tena Z axis mpaka hapa. Shift D hii mpaka usawa huu hapa, then I extrude Z axis mpaka hapa. Yeah. So kwa ajili ya muonekano na hii hapa na select L, then shift na select hapa na select hapa na hapa, then G X axis mpaka usawa huu hapa. Alafu hapa nitaweza nika add loop cuts tatu na hapa loop cuts tatu, kwa sababu hii huku haija match vizuri, nita select hii na hii, then G X mpaka hapo. Haya, alafu L scale na scale G scale X axis na rotate mpaka usawa huu hapa. Then hii na duplicate shift D Z axis G mpaka usawa huu hapa, na rotate Y axis G mpaka hapa. Okay. Kitu ya hapa hivi naweza nika add loop cuts mbili na hapa loop cuts mbili, then nikachukua hii na hii nika extrude mpaka hapa. Bonyeza namba 3 na namba 1 inakuwa side view, G Z axis G X axis. Then control R, niweke loop cuts 8, no, control R loop cuts 12. Okay, na huku control R 12. Then nakuja hapa nafanya face selection hii hapa na hii hapa, nabonyeza I ku insert face na slide kidogo hii, then na G naishusha chini kidogo mpaka usawa huu hapa, alafu na extrude Z axis mpaka hapa ndani. So ili tuone vizuri inabidi tu hide kwanza hii H, tuangalie hii imekaa vipi. Okay. So far mpaka hapo hivi iko vizuri. Alt H narudisha, then nachukua hii na scale down kidogo upande huu. So mpaka hapa hivi ni ku design hii si coach simple tu. So kinachofuata hapa ni ku add loop cuts. Kwanza nita add control R, add loop cuts mbili upande huu. No, control R huku nita add loop cuts 8 na upande huu control R na huku nita add 8, alafu upande huu wa chini control R add loop cuts 2. So nita subdivide ili zipatikane nyingi kidogo yeah. So mpaka hapa nitakuja pia ku maxine ili kusudi niki unwrap hii hapa. Ku maxine inakuja kusaidia ku unwrap, ita unwrap maeneo. Yani nirudi kwanza ni hide hii ili tuweze kuona hii vizuri. Tuna maxine hapa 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 hapa.
Max unabonyeza Control E, tuna Maxine. Hii hapa Maxine inachosaidia ni inakuwa imemark maeneo. Kwa mfano ukibonyeza hapa, nikiselect hapa, nikibonyeza L inaweza kuselect ile eneo lote peke yake. Nikitaka hapa pia naweza kubonyeza L peke yake. So nataka tuende kuiwekea text ya kwanza. Unakuja kwenye UV editor. Sasa kwenye UV editor cha kwanza inabidi tupange hii vizuri. Unaona ilivyojipanga haijakaa sawa. Ukija kubonyeza hapa ya pili hii, kutoka hii bonyeza hii, unaona haina mpangilio mzuri. Kwa hiyo tukija kubonyeza kwanza unwrap, inakuwa ime unwrap kwa namna hii, ambapo na yenyewe haijakaa vizuri sana. Nitabonyeza, nita select top face na hii huku down, ambapo sasa hapa hatuioni, inabidi ngoja ni hide kwanza hii na hii ya down hapa. Nataka hizi ziwe na vipimo vinavyofanana, kwa hiyo 7 nita unwrap project from view. Ime unwrap hapa. Hii sasa nitasogeza pembeni, alafu nitakuja tena nita select hapa na upande huu huku L, nitabonyeza namba 1, alafu nita unwrap project from view. Nimesha unwrap sasa, nakuja hii pia nitasogeza, nita select zote kwanza B alafu G nasogeza pembeni, nakuja kuselect pia hapa na hapa, nitabonyeza namba 3. Unwrap project from view, then nita select hii, nitasogeza pembeni. Sasa hapa nimesha unwrap kila angle, kwa hiyo nikiselect zote utagundua hapa ziko layer mbili, ya juu na ya chini, hapa ya pembeni na huku hivi. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuzipanga tu. B hii inakuja kukaa hapa. Inakaa hapa, alafu hii B hii hapa nitataka ikae, inaweza nikaiweka hapa chini, lakini hata ikikaa pembeni itakuwa vizuri zaidi. 90 degrees, nimeirotate tu R 90 ikageuka. Kwa hiyo nita scale mpaka hapa. Hapa tayari tushaweza kuipanga mpaka hapo. Kwa hiyo itakuja vipimo vyako vitakuwa viko sawa tukija ku unwrap. So unakuja kwenye materials, tuna add new material. Kuja hapa tuna convert kutoka kwenye image texture iende kwenye tuna convert kutoka kwenye base color tunapeleka kwenye image texture, tuna open. Hapa sasa unaenda kutafuta sehemu ambapo wewe huwa unahifadhia materials zako. Okay. Kama una materials unaingia mtandaoni, unaenda kutafuta materials ambazo unaona zinafaa. Okay, je, ni add hii hapa. Sasa hapa hutaweza kuona hii material mpaka unakuja hapa una slide, unakuja kwenye viewport. Hapa ndio unaweza ukaiona vizuri hii. Kwa hiyo hii nitaiscale mpaka usawa huu hapa hivi. So hivyo ndio kufanya texture. Pia nitarudisha ile kochi Alt H hii hapa. Sasa hii kochi imechukua material ya hii hapa kwa sababu niliduplicate, nilicopy kutokea hapa. Kwa hiyo hii Nikifuta hapa hii material yake na hii hapa itafutika. Kwa hiyo kabla ya kufuta always unakuja hapo una add copy new material hapa. Inatengeza new material, hii ndio unaweza ukaifuta sasa. Umeona imekuwa tofauti na hii, lakini ukifuta tu pale pale ingefutika mpaka na kwenye hii kama cushion. Kwa hiyo hapa nita add material nyingine ambayo unaweza ukaita tu labda ubao. Hapo unakuja hapa, nakuja kwenye image texture. Kama kawaida unaenda kutafuta sehemu ambapo huwa unaweka material zako. Sasa mimi nimeweka material hii hapa, huku haijatokea. Kama haijatokea, ukija hapa ukakliki hapa, itakuja hapa dark wood. Ukija sasa, na hii pia unaweza ukaiarrange. Ukiona hivi unaona haijajipanga vizuri, kwa hiyo unaweza uka unwrap ikaja hivi, au ukaona na hivi pia inakuwa haijakaa proportional vizuri. Unwrap smart. Yeah, hii hapa naona ndio imekaa vizuri. Kwa hiyo nitachukua hii nitaiscale mpaka hapa. Yeah. So kwa ubao material, kwa sababu unataka ubao unakuwa umepigwa varnish kidogo, unakuja kwenye roughness hapa hivi ili ung'ae. Roughness ndio tunaweka 0.4. 0.4 hapo ilikuwa 0.5, ni kama unarudisha nyuma kidogo hivi. Ukipeleka hivi na nani hapa 0.4 hapo, hata hapo sio mbaya. Hii ubao ndio utakuwa una hali fulani ya kung'ang'aa. Then tunarudi kwenye layout, tunarudi kwenye material, inakuwa iko hivi. So nakuja kwenye hii hapa pia, hii hapa pia nitai smooth, nita smooth vertices, yeah, mpaka hapa. Yep, ili ipate hiyo roundness, then nita smooth shader smooth, yeah. So kitu kingine ambacho wanaona ni muhimu pia kuadd, huwa kinakuwepo kwenye baadhi, sio masofa yote, lakini ni baadhi ya masofa unaweza uka add hii, lakini hii ni kama itakupa shida, bora uachane nayo, lakini ni kitu tu cha kuongezea pia. Una select hii hii hii, haya, alafu una select na hii hapa na hii. Hizi line ambazo nilikuwa nimeziweka hizi nimezimaxin. Ah, sio hii. Shift alt una select hii hapa hivi. Kama unaona naenda speed sana, maana yake umedandia tutorial ya mbele, kwa hiyo inabidi ukajifunze kwenye tutorial za nyuma jinsi ya kufanya baadhi ya vitu, unaweza uka catch up hapa hivi. Kwa hiyo usha select zote hizi na ziduplicate, shift D hii hapa, escape, nimesha duplicate, then P selection. Nikirudi kwenye object mode nakuwa nimepata layer nyingine ambayo ndio hii hapa hivi ya hii. So hii hapa nataka iwe tutengeneze kama edge fulani hivi, sehemu fulani hivi kama imesukiwa kitu hapo. Unakuja kwenye kwanza unakuja hapa kwenye object, tuna convert to curve. Ukisha convert kwenye curve, utagundua hapa hivi kuna kitu kimeongezeka, hii hapa data. Una select hii, alafu unakuja kwenye geometry, alafu unakuja kwenye depth, una add depth kidogo mpaka hapo. Ngoja tupunguze kidogo, niweke 1 Depth 1 inatosha. Then unakuja tena ku object convert, irudi kwenye mesh. Tunakuwa tumeshapata hii hapa, then na add smooth shader. Then shift na add hapa control J, tunakuwa tumesha add hiyo. So then ta duplicate shift D mpaka hapa, hii inakuwa tofauti mpaka hapa, then R 90 degrees, G Z axis mpaka hapa na rotate, then G mpaka hapa, scale XX mpaka hapa. Yeah, mpaka hapa hivi inakuwa iko tayari. Ukija nipandishe juu kidogo, G Y Y no X X double X mpaka hapa. Yeah. Mpaka hapa inakuwa iko tayari. So ili ionekane kama ina hali fulani ya kutumika, unaweza ukaselect, ukaja uka select hapa, then ukabonyeza G, no, ukabonyeza kwanza 0 kuweka proportional editing, then G, ikaja hiyo proportional ya G, Z axis kidogo hapa, ukabonyeza kidogo, na hapa G Z axis hivyo. Na upande wa hapa hivi pia, hapa na hapa na hapa G. Okay. So kitu kingine hapa hivi unachotakiwa ni ku parent, kwa sababu hii hapa ndio inakuwa kama vile ndio tunataka tukimove hii tumove na kila kitu. Kwa hiyo uta select hii na hii, then una shift una select hii ya mwisho, then unabonyeza control P, unakuja to object. Hapa inakuwa tayari. Kwa sababu ukimove hii unakuwa umeweza kumove kila kitu. Yeah. Kuweka pia vitu vizuri, pia unaweza ukaja hapa ku rename kwamba hii hapa coach. Kama unatengeneza vitu vingi, ku rename inakusaidia kukumbuka vitu. Labda ita tu jina lolote ambalo utaweza kulikumbuka kwa uharaka. Alafu ina copy, ina control C, na select hii control V, lakini inaipa namba 2. Okay, shift kitu shift A na add plane, alafu hii naishusha G Z axis mpaka hapa, then G mpaka hapa, then G mpaka hapa. Alafu na nimeselect yote hii bila kuselect hii ya huku chini, kwa hiyo nita duplicate. Ukibonyeza kuselect hii, shift hii na hii, then na duplicate shift D, Y, X axis, nakuwa nimeduplicate mara mbili, then na rotate R 180 mpaka hapo. Okay. Yeah. Kitu kingine kuwa quick zaidi ni naweza nika add plane nyingine hapa, Shift A, plane G, Z axis, extrude, then hapa na extrude scale mpaka usawa huu hapa, then nitafanya P selection ili iwe peke yake, then control R. Iko proportional, unabonyeza 0 kuondoa proportional edit, then una scale. Then control R, two loop cuts, na scale y axis. Then hapa na select hii, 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 hii na extrude mpaka hapa, then ta select pia hii, hii, here na shift D Z axis mpaka hapa, then na extrude mpaka hapa. Oh, nimesahau kuselect hapa. Okay, sio mbaya. Na select hii L, ziko joined. Okay, hii hapa shift D X axis G kuja mpaka hapa, then extrude mpaka hapa. Sasa hii kwa sababu tuli separate na kuja kuijoin na hii hapa, na select hii, shift select hii, hii hapa, shift select hii, control J, then unaipa material hii ya dark wood. Sasa unaweza ukaamua either kuipa material hiyo au ukaamua tu kufanya hivi material itokee automatic. Ukaselect hii ukafanya hii control J, lakini unakuwa umejoin na hii. Kama ukitaka kuseparate pia, ukishafanya hivyo unaweza kuja ukaselect hii hapo, ukaselect na hii na hii na hii hapa, then ukafanya P kui separate, lakini tayari material inakuwa imejiadd, imetoa material huku. Lakini ukitaka kuadd material mpya unafanya kama tulivyofanya mwanzo. Kwa G mpaka hapa nisikie. Sasa hii hapa pivot yake imerithi pivot kutoka kwenye tulikokuwa tume control J huko. Kwa hiyo pivot yake nitairudisha hapo katikati, ambapo nikija kwenye edit mode, ingawa hapa hivi cursor imeshajiweka katikati, lakini kwa sababu ya kwa ajili ya ili kuelewa namna ya kuset pivot katikati ni kuweka hiyo 3D cursor katikati. Kwa hiyo uta select hapa, yeah, kwanza nipandishe juu G Z axis. Pivot iko huko, nataka ije katikati. Kwa hiyo nitakuja kwenye edit mode, nita select hapa hapa na hapa, then na snap cursor Snap cursor to selected. 3D cursor imetokea hapa katikati, then unakuja hapa object, set origin to 3D cursor. Kwa hiyo origin imerudi hapa katikati. Kwa G Z axis mpaka hapa, tunaishusha mpaka hapa, scale Z axis. So nakuja hapa pia, haijakaa katikati mpaka hapa. Nakuja hapa hii na extrude Z axis mpaka hapa, scale G mpaka hapa. Kwa hiyo G Y G Z axis na hapa G. So hivi ndio namna ambapo unaweza kuitengeneza scene haraka haraka. So nita add nyingi, control R, nita add hapa. So ili kuanza kuseparate color, tuka select yote, tuna add materials new, nitaweka kama material hii hapa, then kwa hapa hii na hii nita add material nyingine, nitaweka hii hapa, alafu nitaifanyia iwe dark na apply, inatokea hapo. Then nita select hii na add material nyingine, labda hii nitaipunguzia hii, alafu tena nitaiassign hivyo. So control R na add duplicates. Sasa kitu kingine cha kuzingatia hapa hivi, nika select hii na hii, nataka hii ni duplicate hiyo peke yake, nitabonyeza P selection, nataka ni hii hapa ibaki kwa peke yake, then na add loop cuts mbili hapa. G nitaisogeza huku tupate eneo la kuweka dirisha, control R hapa, G mpaka hapa, control R hii inaweka mpaka usawa huu hapa hivi, ndio tutatoa hiyo dirisha, then control R naweka hapa hapa hivi, nitaweka hivi control R nita add hivi. Okay, so nikija hapa nita select hii, hii na hii na hii moja, nita extrude inward mpaka usawa huu. Kwa hii hapa inakuwa iko tayari, kwa hiyo naweza nikafuta face hii hapa, alafu hii nitaangalia kwanza, nita extrude scale y axis hivi, alafu na scale z axis pia no, hii nitaiselect hivi kwa sababu huku hatutaona sana. Pia nitafanya tu GY kidogo, alafu na extrude hivi. Yaliyoko huku hivi hayatatuhusu sana, kwa hiyo nitaachana nayo huku, nitaiacha ibaki kuwa hivyo. So mpaka hapa tu part 1 ya hii inakuwa imekamilika. Nitaikata afu ndio tuende kwenye part 2 ya hii. Okay.